Maendeleo. Baba bana mama yoto chaki kwa CCM. Tukatulile Samia Suluhu wene maendeleo.
Tabora oye! Ndugu mwenyekiti, sisi kazi yetu sio kutoa hotuba, ni kutoa maneno mafupi ya utangulizi. Wewe ndiye mwenye hotuba. Kituo chetu cha mwisho katika kanda yetu ni hiki hapa, na mimi nakuhakikishia hata baada ya kuondoka hatupoi. Vijana, hatupoi, hatupoi, hatupoi. CCM oye! Natosha. Ndugu mwenyekiti, maelezo yangu mafupi yatagusa umuhimu wa kihistoria wa mkoa wa Tabora kwa nchi yetu na kwa chama chetu. Na wale waliokuwa wanasubiri nitoe ufafanuzi wa yanayozungumzwa, bado tuna wiki 6, tumemaliza 2. Tuna muda mzuri sana wa kufafanua, lakini kwa umuhimu wa historia ya Tabora kwa nchi yetu na kwa chama chetu, nitajikita kuzungumza mambo machache matatu kwa ajili hiyo. Hiyo haimaanishi kwamba hatutaendelea kufafanua yale ambayo tunayazungumza majukwaani. Mwaka 1958 hapa Tabora, chama cha TANU kilifanya mkutano mkuu hapa na kikafanya uamuzi unaojulikana kama uamuzi wa busara. Uamuzi ule ulikuwa unatishia umoja wa chama cha TANU, na uamuzi ule ulikuwa unahusu haki ya Watanzania wote wakati huo wa Tanganyika kupiga kura bila kujali hali zao, rangi zao na utambulisho wao. Kwa hiyo wana Tabora, lindeni historia hiyo. Na hazina ya busara katika jamii za Kiafrika inatunzwa na wazee. Na jana, kwa ruhusa yako mwenyekiti, tulikuwa tunafanya kikao na katibu mkuu akiwa Zanzibar, kanda zote 11 kwa kuunganishwa na teknolojia ya kisasa kwa masaa matatu. Moja ya maelekezo ya katibu mkuu Dr. Asha Rose Migiro, kwanza ni kuwaomba wana Tabora kutunza historia hiyo muhimu kwa chama chetu na nchi yetu kwa kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Maelekezo ya pili ni kwamba kupitia mabaraza ya wazee na watu mashuhuri tuwaombe waendelee kuwashawishi Watanzania waendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi na waendelee kuwa na imani na mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya urais. Na mimi sina mashaka mabaraza hayo ya wazee yatafanya kazi hiyo. Na kwa niaba ya wazee ningependa kuwataja wazee wawili wa hapa Tabora. Mmoja amenipigia simu, anaitwa Mzee Steven Mashishanga. Amewahi kuwa mkuu wa mkoa hapa Tabora. Ana miaka 91. Anasema anakuombea kura hapo alipo. Mzee wa pili Anaitwa Mzee Nasoro Hamdani. Wana Tabora mnamjua. Ana umri si chini ya miaka 85, lakini ana maradhi na amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu kutoka Tabora, na bahati nzuri kijana wake ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu yuko hapa. Ndugu mwenyekiti, umeshatoa maelekezo. Umetoa maelekezo kwangu kwamba ukishaondoka niende nimsalimie na nimuombe kura kwa niaba yako. Na kuhakikishia baada ya we kuondoka nitabaki hapa Tabora na nitakutana naye kutambua mchango wake, kumpa pole ya maradhi, lakini pia kumuomba kura. Kwa hiyo tunapozungumza vijana mna jambo lenu, na akina mama mna jambo lenu, na wazazi mna jambo lenu, hata wazee wana jambo lao. Mimi CCM hoye! Naomba mtulie kidogo. Nimefanya kazi za uongozi katika chama. Nimefanya kazi za uongozi katika serikali kwa muda mfupi. Nimefanya kazi za uongozi bungeni. Uzee dawa. Kwa hiyo wale wanaopata hasira na wanakuwa na wasiwasi, wana mawazo tofauti, wana mikakati ya kiukombozi, wasiende peke yao, waende wapate busara za wazee. Na nyie wagombea wa Chama cha Mapinduzi, fuateni nyayo za mgombea wetu wa urais kuwasikiliza wazee na kupokea ushauri wao. Na hapa Tabora, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna majimbo 12. Ushindani ulikuwa mkali sana hapa. Ni wabunge wawili tu wamebaki waliokuwa madarakani. Wote waliobaki ni wapya. Lakini yuko mama anaitwa Mama Sita. Ulimuona jana. Huyo ndio mwenyekiti wa wabunge waliopita kwa mkoa wa Tabora. Na nina uhakika kwa heshima ya Wanyamwezi, wakichaguliwa hasa hawa wapya, breki ya kwanza kwa Mama Sita. Na anaendelea kutusaidia kuvunja makundi. Ndio maana unaona pamoja na kazi ya kamati ya siasa ya mkoa kuna utulivu Tabora. Yule mama ulimuona wewe mwenyewe, ana ufundi wa ushawishi, hatoki ofisini kwako bila kupata anachokitaka. Uliona pale alipomsumbua mwenezi kumuondoa jukwaani. Ninachotaka kuhimiza hapa, vijana tunapopata dhamana na wenye umri wa kati, tusiende peke yetu. Busara za wazee ni muhimu sana. Hayo ndiyo maneno yangu mafupi. Sasa tutakukabidhi Kigoma, na makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango ameshafika Kigoma kukukabidhi kwa Mzee Pinda, na uongozi wa mkoa wa chama kwa niaba ya wanatabora utakusindikiza na kukabidhi Kigoma. Sasa jana wakati wa mkutano na katibu mkuu tulianza kutambiana kwenye kikao, na diplomasia yake ndiyo ilinusuru kikao kile. Kwa hiyo sasa kutambiana nani atashinda, mimi nimefunga kuanzia leo. Lakini mwenye macho haambiwi tazama. Asante sana.
CCM oye! Tabora hoye! DJ burudani kwa dakika.